Wapatao milioni 8 wanapata ajira yao kupitia sekta ya madini kwa njia ya uchimbaji au ufanyaji wa biashara au utoaji wa huduma katika sekta yetu. Kwa hiyo hizi ni juhudi za kipekee tunazoweza kuweka katika kuhakikisha kwamba tunapeleka sekta hii pale ambapo mama anataka iende, kwa maana maono yake ni kuendelea kufanya mapinduzi makubwa katika uendelezaji wa sekta hii ili iwe moja ya mihimili mikubwa ya uchumi wa nchi yetu. Katika kuimarisha biashara ya madini nchini, serikali imeweza kuanzisha jumla ya masoko 52 nchini na vituo vya ununuzi wa madini kufikia mwisho wa mwezi uliopita imeshafika 92 kutoka 76 tuliyokuwa nayo mwaka jana. Hayo ni maendeleo makubwa ya kuonyesha kwamba sekta ya madini inazidi kunyanyuka na kuimarika. Na uwepo wa masoko haya umepunguza biashara ya utoroshaji wa madini kwa kuwa serikali imeboresha mazingira ya biashara ya madini. Na nitumie jukwaa hili kutoa wito na kuagiza kwamba watoroshaji wa madini, acheni utoroshaji wa madini. Hamna sababu. Masoko yapo, bei elekezi na za kimataifa zipo, na kutorosha madini ni dalili ya kupoteza uzalendo. Uzalendo wa Mtanzania ni pale anapojali maslahi ya nchi yake. Na mzalendo wa kweli ni yule ambaye analipa kodi ili nchi yake ipate rasilimali fedha ya kuendeleza miundombinu mingine ya maendeleo ya kijamii. Haya maendeleo yote ambayo mbunge amewatajia kupitia salamu zake ni maendeleo ambayo yanapatikana baada ya ninyi kulipia kodi. Kwa hiyo nitoe wito, biashara ya utoroshaji madini ikome, na serikali iko macho kuendelea kushughulika na ninyi ambao hamtaki kuwa wazalendo wa kweli na mnaendelea kuchepusha madini, wakati tumewawekea mpaka na masoko na mazingira ya rafiki, na taasisi zote hizi zimekuja hapa ili kuwaunga mkono.
Kuanza kwa utaratibu wa uchimbaji wa madini wa masoko katika mkoa wetu wa Mbeya tumepiga hatua sana. Sasa hivi tunakwenda kilo 250 mpaka 333 mpaka 350 za dhahabu kwa mwezi. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo kipekee nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha masoko haya, akianza toka serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. Magufuli marehemu, na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendeleza kwa kiwango kikubwa sana na kupelekea masoko haya yameendelea kujengeka. Na kipekee kipindi hiki cha serikali ya awamu ya 6 soko la dhahabu mazuri kabisa limejengwa katika wilaya yetu ya Chunya. Sasa hivi kwa kiwango kikubwa tunawahamasisha wachimbaji wadogo na wakubwa kuongeza thamani ya madini kwenye wilaya yetu ya Chunya na mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla. Tumeshuhudia wadau mbalimbali ambao wanaendelea kujenga maeneo makubwa kabisa ya uongezaji wa thamani ya madini katika wilaya yetu ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla, na wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla wa madini. Lakini pia nitoe pongezi za dhati kwa wawekezaji wote wa sekta ya madini katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan katika wilaya ya Chunya pamoja na pale mjini Mbeya. Wanaendelea kuongeza thamani ya madini katika maeneo mbalimbali, kujenga planti mbalimbali za uchenjuaji na maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya madini ya aina ya dhahabu ili kuendelea kuongeza thamani na kuleta tija kwenye jamii yetu na kuongeza uchumi katika mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla.
Kama benki tumekuwa wadau wakubwa sana katika sekta hii ya madini, katika mnyororo wote wa thamani kwenye madini. Tunawawezesha wachimbaji kuanzia ngazi ya chini kabisa, kuwapa vifaa vya uchimbaji na mitambo pamoja na mpaka stage ya dealers, wale ambao wanasafirisha wananunua madini hapa Chunya wanasafirisha kwenda nje ya nchi, pia tunawawezesha. Na masharti yetu sisi nafuu sana. Kwa mfano kwa upande wa wachimbaji wadogo wadogo, kwa mfano mchimbaji akiwa anahitaji vifaa, kile kile kifaa ambacho anakinunua ni mojawapo ya dhamana ambayo tunaichukua bila kuhitaji dhamana nyingine.
Hawezi kusafirisha madini yake nje ya nchi kama hatakuwa na leseni ya BRELA ya kuexport. Pia kama mfanyabiashara wa madini hatakuwa na usajili kutoka BRELA, mfanyabiashara huyu hatoweza pata mkopo kupitia benki yoyote, hatoweza endeleza hii biashara kupitia sekta mbalimbali. Kama anataka kusambaza labda hayo madini kupeleka sehemu nyingine, lazima afike BRELA apate aidha usajili au leseni kutoka BRELA.
Vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.